Unateseka na ndoa yako? Kwa nini unateseka na familia yako? Kwa nini unateseka na ukoo wako? Kwa sababu matatizo unayokutana nayo unafikiri uko peke yako. Yaani ukiziona nyumba za wenzako, familia za wenzako, wanakuwa kama vile wanaishi kwa amani, kumbe wewe hakuna dunia iliyojaa mapretenda kama dunia hii. Hao nao waona wenzangu wanaishi kwa amani, wenzangu yani wanapendana, wenzangu. Shukuru Mungu kwamba hizi nyumba zilijengwa kwa matofali. Kama nyumba zetu zingejengwa kama hili kanisa, ziwe za vioo, ungeona huko ndani watu wanapokunjana, watu wanaporusha. Lakini sasa tumejenga kwa matofali na madirisha na pazia juu. Kwa hiyo kinachofanyika mule ndani ni siri ya watu. Nyumba zimebeba siri nzito za familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapofundisha mambo kama haya na kuyaweka hadharani, kisaikolojia ndio na kufungua akili kwamba kumbe hili tatizo ni kubwa, ni la wengi. Kumbe hizi shida zipo kwa wengi. Kwa hiyo maana yake kwa lugha nyingine unaponywa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio. Kwa hiyo nilikwambia kuishi na viumbe hawa ni shida. Ndio maana nilianza kwa kukuonyesha ukubwa wa tatizo. Ndio tukawa tunaendelea sasa kwamba binadamu unaoishi nao hapo kwenye familia, ujue kabisa wana elementi za kitawala, wana tabia za kinini? Za kitawala. Na nilikuwa sasa nakuchambulia hawa watawala wana sifa gani, ili watu unaoishi nao uwafahamu. Amen. Ili uwajue. Ndio maana tulikwambia hawa watu wanaamini kwamba hawafanyi nini? Hawakosei, hata wakikosea wamefanyaje? Hivi sasa ukikaa kwenye familia yako ukiona mnabishana na mkeo au na mumeo na watoto wako na baba zako, kuna utapata tabu tena? Si utajua ndio wale wale aliyokuwa anasema mchungaji. Yaani kosa liko wazi, jamaa anakomaa. Kwa hiyo hata haitakuumiza kichwa tena, kwa sababu tayari unajua hawa ndio watu ambao mchungaji alishasema hata wakikosea hawakubali. Wanatafuta kwamba wamefanyaje? Wamekoseshwa. Tulikwambia jana kwamba wao wanajiona wao ndio the best. Yaani umewahi kuona kwenye familia yako kila mmoja kwenye familia anajiona yeye ndiye the best. Ndio maana usije ukashangaa mume wako mpaka anafika mahali anakuona anakuambia wewe sio type yake. Yaani unaona kabisa mke wako anakuambia yani katika wanaume sijui nilianzaje hata kubebwa na wewe. Yaani unamshangaa wakati unamuoa huyo mama alikuwa anavaa kanda mbili, moja ya bluu nyingine ya kijani. Wakati unamuoa hakujua hata saruni zimekaeje. Yaani amependeza sana, twende kilioni. Alikuwa anavaa tu blouse tu ajabu ajabu, tu nguo tu ajabu ajabu. Lakini ukamwangalia tu ukasema huyu wife material, ngoja nibebe. Ukabeba ukaweka ndani, umempiga pamba, umemfundisha na saruni, ameanza kung'aa. Leo anaanza kusema we mwanaume sio type. Wakati mwingine unamletea albamu kwa makusudi tu. Unasema hebu jikumbushie kidogo picha zetu za zamani, ili aone alivyokuwa choka mbaya. Kuna shangaa tu anasema hey, ila hapa niko natia huruma. Hey, ila hapa moyoni nasema ndo ukome. Nimekufanya sasa unaonekana somebody, unaanza kunisahau. Ndio maana wakati mwingine nawaambiaga watu, kabla hujamdharau mumeo, kaziangalie kwanza picha zako za zamani, uone jinsi ulivyokuwa. Amen. Wamama, hivi mnakumbuka wengine mlikotokea? Mnakumbuka jinsi mlivyokuwa? Paka wanaume wengine walikuwa na mshangaa mume wako kwamba yaani umekosa wasichana, umebeba mzigo huu. Lakini mume wako aliona siri fulani ndani yako, akakubeba hivyo hivyo, kakupiga pamba, wengine mmeendelezwa, Umepewa na mtaji, unafanya na biashara, pesa zimeanza kukaa kwenye kapochi, umegeuka tena. Unaanza kumuona mume wako takataka. Akiongea unasema nakusikia, sio lazima niitike. Siku hizi vihela hela vimeanza kuja. Sijui kwa nini wanawake huwa mnashindwa kujicontrol ukipata hela. Wewe angalia tu wanawake wengi wenye fedha, waulize kama ndoa zao ziko salama. Yaani kadri kipato kinapoongezeka, mnasahau mlikotokea. Mnasahau historia zenu. Unasahau hata mafuta wakati ule mume wako anakuchumbia, maisha yako yalivyokuwa magumu. Mara ya kwanza anakuletea lotion, ukamuuliza hiki ni kinywaji gani? Ulikuwa hata hujui. Ulizoea mibodi laini, mirezi, sijui mitu gani. Akakuletea kidogo akasema, ha, umeniletea juisi. Akasema sio juisi, ni mafuta. Mara ya kwanza anakuletea kasabuni kazuri kako kwenye packet. Akasema asante kwa zawadi ya biskuti. Akasema ah, sio biskuti, ni sabuni. Fungua humo ndani. Ulikuwa mshamba mshamba. Amen. Lakini leo mambo yamekunyokea, unajiona the best, unasahau na uliko tokea. Huyo mwanaume usione kachakaa, kachakaa kwa sababu anakomaa na wewe. Unafikiri sisi hatupendi kujipendeza? Tunatamani, lakini anatamani mke wake usiwe na mawazo, wale wake wa wenzake wasikuzodoe, wasikuone wewe sio wa maana. Ndio maana anakomaa, akipata vihela magauni wewe, akipata vihela saruni wewe, akipata vihela mafuta mazuri wewe, akipata vihela anakomaa na wewe. Alafu unaanza kusema kimwanaume chenyewe kimekaukiana, wakati unajua kabisa nakomaa kwa ajili yako. Kwa hiyo wakati mwingine mnasahau mlikotokea, unaanza kujiona the best. Amen. Hawa ndio watu unaoishi nao. Dada wa watu, ulikuwa mzuri wakati ule unaolewa na huyo mwanaume, amekuchakaza, anaanza kusema leo wewe sio type yake. Amesahau wakati anakuoa ulikuwa bonge la binti, ulikuwa mwanamke mrembo. Vijana wa mjini wanasema ulikuwa unalipa. Lakini amekuleta kakuzalisha watoto asubuhi na jioni. Vitoto vimepangana, mtoto mkubwa anajulikana kwa meno mengi. Mwenye meno mengi ndio wa kwanza, mwenye anayefuatia. Yaani huwezi kujua ka kwanza ni kepi, ka pili ni kapi. Tutoto tumepangana pangana, amekuzalisha. Sasa vitoto vyote hivyo vimekunyonya. Anatarajia kweli isome saa 6 kweli? Lazima itakuwa chapati. Lakini waliofanya ziwe chapati, waliofanya ziwe ndala ni hawa watoto wamekunyonya kila siku, yaani umekomaa nao. Leo mitoto yake yote uliyomzalia hiyo, anaanza kusema wewe sio type yangu, siwezi hata kwenda na wewe kwenye sherehe, maana hujulikani unaenda kule unakuja huku, sijui kaka. Amesahau aliyemchakaza ni nani. Wanaume, wakati mwingine hebu tumuogope Mungu. Wanaume, wakati mwingine tumuogope Mungu. Hivi uangalie na picha ya mkeo ulipokuwa unamuoa. Kweli alikuwa type yako kweli? Mpaka wanawake wenzake wakawa wanasema, wewe dada, wewe umekosa wanaume kabisa mpaka unabeba na huyu. Sasa hivi ana ubaya gani? Si unajua upendo maji ya mvua yanasomba somba tu. Kwa hiyo upendo ukasomba huyo akawa wa kwako. Watu wakawa na kushangaa. Alafu huyo huyo tena amekuchakaza, anaanza kuona eti wewe sio type yake. Na saa nyingine ameacha matunzo. Nyumbani kwenu ulikuwa unapendeza, baba yako alikuwa anakujali, anakupa vihela vya matumizi, anakupa mafuta mazuri. Umekaa na ni mwanaume alijui kutunza mke. Ukimwambia mafuta yameisha, anaenda kuchukulia ripoti line. Hivi anafikiri wewe ni mnyororo wa baisikeli mpaka akakuletea mipoti line. Yaani wewe msichana mzima kabisa namna hiyo, anaenda kuleta mifuta mipoti line. Kweli? Mke wako amesema mafuta ya kupaka yameisha, unaleta raise. Aliyekwambia huyu mtoto wa shule nani? Huyo ni mke wa mtu, leta mafuta ya kueleweka. Sasa leo anaanza kusema mke wangu angai, mke wangu apendezi. Wanapendeza na mibodi laini na wewe mwanaume mshamba kabisa. Unaishi maji ya chai, hapa ni mjini. Amen.
Kasema yani unanunua mafuta, mke wako anagombea na watoto wa shule. Wanakuja kumgongea asubuhi, kaka mafuta. Alafu unategemea kweli apendeze kweli. Kwa hiyo kwenye familia nyingi wana hawa watawala anajiona yeye the best. Anajiona yeye ni wa maana. Kwa ndio unakuta familia nyingi zimesambaratika kwa sababu kila mmoja anamdharau mwenzake. Na katika vitu ambavyo watawala hawapendi ni kudharauliwa. Sasa unataka wewe uheshimiwe, alafu wewe udharau wenzako. Sasa hii ya mwisho ambayo nataka kuisema leo ndio mbaya. Tabia hii ni mbaya na utapambana nayo kwenye hizo familia kama hawatajua zile kanuni za kuishi na watu. Jambo la mwisho ambalo nataka leo tulimalizie ili kesho tuanze kuzungumza sasa kanuni za kuishi na watu. Haleluya. Hawa watawala wana moyo wa ubinafsi, moyo wa umimi. Siku zote watawala wengi ni wa binafsi. Nikisema wa binafsi mnanielewa? Kila mmoja anajijali yeye, anajali nafsi yake. Nikisema nafsi, si unaifahamu? Nafsi nini? Nafsi nini? Sio kwamba uijui, ni namna ya kuielezea ndio shida. Mwalimu wetu mmoja alituuliza swali akasema, tofautisha kati ya mwanga na giza. Akaanza mwanga ni nini? Watu wakabaki u. Sasa u ni nini sasa? Giza ni nini? Wakaanza kusema kitu cheusi. Cheusi hivi, cheusi. Lakini kuna mtu haufahamu mwanga kweli? Kuna mtu alifahamu giza? Lakini lielezee ndio shida, si ndio? Lakini baadaye ndio akatusaidia kwamba no, kwenye hayo mambo mawili, moja ni jibu la mwenzake. Amen. Kwa akasema mwanga ni mahali pasipo nani? Na giza ni mahali pasipo. Kwa hiyo kuna vitu tunavifahamu lakini jinsi ya kufanyaje? Kuvielezea. Sasa wangapi wanaifahamu nafsi? Haya, swali gumu zaidi. Wangapi wana nafsi? Wangapi wana nafsi? Kwa hiyo kumbe nafsi unayo ila kuielezea. Sasa ukiona huwezi kuelezea, jibu la mkato. Hebu kila mmoja seme mimi. Sema mimi. Hicho kinachosema mimi nini? Ndio nafsi. Sasa hakiwezi kujielezea, basi kama hakiwezi basi kijiite chenyewe mimi. Sasa hiyo mimi. Kwa hiyo wanadamu wengi ambao ni watawala wana ile mimi. Ndio maana kwenye familia unashangaa kila mmoja anajijali yeye kwanza, mimi. Kwa unakuta kila kitu anasema mimi. Kwa hiyo mimi, mimi. Sasa ile mimi, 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 ile ndi shida. Na ndio maana hata Paulo wakati anataja sifa za mtu kuwa kiongozi, moja ya sifa anasema awe yule aliyefaulu kuidhibiti nafsi yake. Kwa maana ya kwamba ukiwa kiongozi ukidhibiti mimi utatanguliza wengine. Lakini ni viongozi wangapi waliofaulu kudhibiti nafsi zao kuzitanguliza zingine? Ndio maana nawaambiaga siku zote, katika muujiza ule Yesu aliufanya wa kuwalisha watu mikate elfu ngapi? 5,000. Inategemea na umesoma kitabu cha Injili gani. 5,000, mara mwingine anaandika 4,000. Watu wanafikiri muujiza ni mikate kuongezeka na samaki. Mimi nataka nikwambie muujiza mkubwa ulikuwa wa wanafunzi wenye njaa kwenda kuwagawia makutano wenye njaa. Yaani una njaa alafu unabeba mikate kwenda kuwagawia wenye njaa wenzako. Muulize jirani yako, ungetumwa wewe Muulize, ungetumwa wewe ungeanzia wapi? Yaani haiwezekani ungetafuta kakivuli fulani kwenye mti ukakaa kwanza ukashughulikia mikate na samaki mpaka katumbo ndo ungeenda kufanyaje? Lakini mitume wanaenda kuwagawia wenye njaa huku wameshika mikate na wenyewe wanaitamani. Ule ndio ulikuwa msalaba. Amen. Ndio maana angalia wamama, haleluya. Huwa mkipika nyama mnaanza kuila wapi? Sio sebuleni. Na wako wamama wengine sio kwamba naonja. Sasa wewe unaonja onja gani kibakuli kabisa? Anajaza vinyama mule kama kokoto, anataka kuweka zege. Yaani eti anaonja, anakula kabisa kibakuli, anaomba na maji. Hivi pale ulikuwa unaangalia chumvi kweli? Au ndio ile Yesu alisema mkaanzie Yerusalemu? Ndo anafika sebuleni anaanza kusema unajua chakula ukipika huwa hakinogi. Wewe kibakuli tulikiona kule. Kuna kibakuli kimeteremka. Wanaanzia Yerusalemu kwanza. Amen. Siku hizi inabidi na sisi tuwe tunakuja jikoni. Napochukua kifinyango na mimi nasema na mimi cha upande huo nionje chumvi. Kwa hiyo selfish. Yaani mwanadamu ni mbinafsi. Anatamani yeye kwanza, wengine baadaye. Kwa hiyo unapoishi na binadamu, ujue unaishi na watu wenye tabia ya kujijali wao kwanza, ubinafsi, wengine baadaye. Ndio maana ukisoma Injili ya Luka Mtakatifu mlango ule wa 15, wale wasomaji wa Biblia mnafahamu kuna kisa cha mwana mpotevu. Wangapi wamewahi kukisoma? Mwana mpotevu. Na watu wamekipa jina kinaitwa kisa cha mwana mpotevu kwa sababu wanafikiri aliyekuwa amepotea ni yule mdogo. Lakini kwangu mimi nikisoma vizuri, waliopotea walikuwa wangapi? Mmoja alipotelea nchi ya mbali, mwingine alipotelea nyumbani. Na mimi nakwambia ni heri aliyepotelea nchi ya mbali kurudi ni rahisi kuliko aliyepotelea wapi? Waliopotelea nyumbani ni watu hatari. Ndio maana wewe angalia hata makanisani, ni rahisi kumhubiria mpagani ambaye hamjui Mungu kabisa akaokoka kuliko kumhubiria Mkristo ambaye aliingia kanisani bila kuokoka, akakaa kanisani bila wokovu, alafu akapewa mpaka vyeo, kaimba na kwaya, kawa maarufu, alafu leo unamhubiria wokovu. Hawa watu wanaokoka kirahisi? Ni wagumu. Kwa sababu gani? Amepotea akiwa wapi? Nyumbani. Yaani aliyepotelea kanisani ni mtu hatari kuliko mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakumbuka miaka ya nyuma kidogo, mtu akiokoka kanisani walikuwa wanafukuzwa. Wanaomfukuza ni wale walioingia kanisani bila wokovu. Kwa hiyo wanasema unatuumbua, toka. Sasa unajiuliza, mlevi aliye kanisani anafukuza huyu anayesema nimeokoka nimeacha ulevi. Sasa unajiuliza, kwa hiyo kanisa ni kilabu? Kwa nini mlevi atawale kanisa, walioacha ndio wafukuzwe? Ilikuwa yani tumepita kwenye mapambano makali. Hawa mapagani walio kanisani ni ngumu sana kubadilika.